Rayvanny Vanny Boy ameweka historia ya kutumbuiza mbele ya mashabiki 20,000 na zaidi waliofurika kwenye uwanja wa Air Albania uliopo katika mji wa Tirana. Tirana huu ni mji mkuu wa Albania, na hii ni show ambayo Rayvanny amekuwa akiposti karibia siku mbili tatu hizi za wiki hii. So show imefanikiwa, ni full house, na hii ni show ambayo iliandaliwa na msanii wa Albania Noizy, ambaye ni kama mshikaji wake Rayvanny. Nakumbuka pia miezi 11 iliyopita Noizy alimshirikisha Rayvanny kwenye ngoma yake ambayo inaitwa Alo Alo. So inaonekana alimualika tena kwenye show yake hii ambayo kiukweli imekuwa successful, full house, uwanja ama stadium imejaa watu zaidi ya 20,000, na Rayvanny amefanikiwa kutumbuiza mbele yao na kupiga bonge moja ya show. Imagine kwa msanii kutoka Tanzania kwenda kutumbuiza kwenye nchi ambayo iko Ulaya na nchi ambayo unajua kabisa haina ama haifahamu chochote kuhusiana na tamaduni zetu na vitu kama hivyo, ni kitu kikubwa sana kwa Vanny Boy kutengeneza historia kubwa kama hii. Mashabiki 20,000 na zaidi kwenye uwanja heavy kabisa, na Rayvanny ameweza kudeliver show noma kabisa. So amefurahi sana Vanny Boy. Mbali na kuposti video hii unayoitazama hapa kwenye page yake ya Instagram, kupitia Insta story ameandika kwamba ndoto hutimia, asante Mungu. Ilikuwa ndoto yangu kuimba kwenye maelfu ya dunia na inatimia, sold out stadium in Albania. Kiukweli show imekuwa successful, full house, uwanja umejaa, watu wamefurika, na Rayvanny ameweza kupata hiyo nafasi ya kutumbuiza mbele ya mashabiki 20,000 na zaidi huko nchini Albania kwenye mji mkuu ambao unaitwa Tirana. Shout out kwa Vanny Boy, Rayvanny, we see you, we appreciate you, we are proud of you. Naendelea kupush mziki wa Bongo Flava to the fullest, au sio? Kama unalo la kusema hapo chini kwenye sehemu ya comments, ndo sehemu yako ya kujiachia. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get